This is BMTV online channel.
Leo hii kama ambavyo waziri wa afya alivyotoa taarifa yake ya matokeo ya maabara yetu kuu akiwa kule jijini Arusha. Tayari wagonjwa wawili wamepatikana kuwa na maambukizi ya virusi hivyo. Tuna mgonjwa mmoja kutoka Zanzibar ambaye sampuli zake zililetwa maabara kuu. Yeye ni Mjerumani wa miaka 24, amepata maambukizi na kwa hiyo sasa yuko kwenye uangalizi. Lakini pia hapa jijini Dar es Salaam tuna Marekani mwenye umri wa miaka 61, naye pia amegundulika kuwa na virusi vya ukimwi, vya virusi vya corona. Hivyo tuna ongezeko la wagonjwa wawili, mmoja ni yule wa Zanzibar na mwingine aliyoko hapa. Kwa hiyo Watanzania tutaendelea kuwapa taarifa, lakini bado tutoe wito kwa Watanzania kuwa makini, lakini kutokuwa na taharuki, ili tuendelee na shughuli zetu, na hatua hizi zitaendelea kuchukuliwa kadiri siku zinavyokwenda na kadiri tunavyoona umuhimu wa kuchukua hatua hizo. Tunapochukua hatua hizi tunafanya tathmini ya athari, lakini pia tunaona umuhimu wa kusitisha baadhi ya shughuli kadiri tunavyoendelea. Kwa hiyo hatua mbalimbali zitaendelea kuchukuliwa. Niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu kupunguza misongamano, makusanyiko yasiyokuwa muhimu, na tubaki tu na maeneo yale ambayo ni muhimu. Bado shughuli za maduka, masoko zitaendelea, na natamka hili kwa sababu tumeanza kuona mkonganyiko mkubwa kwenye maeneo ya masoko na maduka. Huduma hizo bado zitaendelea. Huduma za usafirishaji nazo pia zitaendelea, lakini wasafirishaji waendelee kuwaelimisha abiria. Hakuna umuhimu wa kuwajaza, wala wakibaki kwenye viti magari yaende, na tuendelee kutoa huduma hizo wakati wote, ili Watanzania waweze kupata huduma zote za usafiri na masoko, upatikanaji wa vyakula. Na tunaendelea kuwahifadhi hawa pale ambako tutajiridhisha kwamba tatizo hili limefutika, limekwisha, basi tutaweza kuondoa. Bado tunaendelea kuwa makini kwenye maeneo yote ya mipaka, tunaendelea kuwa makini maeneo yote ya uingiaji wa wageni, lakini pia hata Watanzania walioko nje, ili kujiridhisha kama wote wanaoingia nchini hawana maambukizi. Kwa hiyo hatua thabiti zinaendelea. Asante sana kwa kunisikiliza.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.